Asifatu alula min hadhihi sifat allati wasafa alquranu almar'ata, sifa ya kwanza katika hizi sifa ambazo Qur'ani imemsifia mwanamke wa Kiislamu na inatakiwa kila Muislamu ashikamane nayo, annaha takunu afifatan, mwanamke wa Kiislamu anakuwa na sifa ya iffa. Mwanamke wa Kiislamu anakuwa na sifa ya iffa. Al-iffa ni nini? Wa huwa al-kaffu amma la yahillu wa yajmul urfan wa shar'an qawlan wa fi'lan. Hii ndio iffa. Al-kaffu amma la yahillu wa la yajmulu urfan wa shar'an fi'lan wa qawlan. Sifa ya kwanza anayosifika nayo Muislamu wa kike katika Qur'ani, anajizuia na mambo yasiyofaa na yasiyopendeza kisheria na hata katika mazoea ya kawaida, katika maneno yake na katika matendo yake, anajiweka mbali jambo lolote ambalo sheria imelikataza mtu asilifanye, mwanamke huyu wa Kiislamu anajiepusha nalo mbali. Na jambo lolote ambalo halipendezi mtu kulifanya, mwanamke wa Kiislamu anajiepusha nalo mbali, sawa sawa ikawa ni maneno au matendo. Falmar'atu almuslima hiya allati tatahalla bil'iffa, mwanamke wa Kiislamu ni yule ambaye anasifika na sifa ya kujizuia. Fataghiddu basaraha, anakuwa anainamisha macho yake chini. Watahfadhu farjaha, na vile vile anahifadhi tupu yake. Imtithalan liqauli llahi ta'ala, akifanyia kazi maneno ya Allah mtukufu aliposema, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Asema Allah subhanahu wa ta'ala akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na waambie Waislamu wa kike, waambie Waislamu wanawake, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao chini, wasikodoe kodoe macho yao hovyo pasina kuwa na sababu ya msingi. Wayahfadhna furujahunna, na vile vile wahifadhi tupu zao kutokana na machafu. Wala yubdina zinatahunna, na wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yanayodhihirika yasiyoweza kufichikana. Kwa sababu haya yote ikiwa mwanamke hakuyafanya ni sababu ya kumpelekea kuingia katika machafu na ni sababu ya kumpelekea kufitinisha wengi katika wanaume, kwa sababu mwanamke alivyoumbwa ameumbwa hali ya kuwa ni mapambo na ni kitulizo kwa wanaume. Falidhalika ni lazima awe na sifa ya kujizuia, kudhihirisha dhihirisha macho yake na kutizama tizama watu hovyo pasina kuwa na sababu ya msingi, na vile vile kuhifadhi tupu yake, kujiepusha na machafu. Falidhalika ikaja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume alayhi salatu wassalam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hassanat farjaha. Mtume alayhi salatu wassalam katika mambo manne ametaja, akasema mwanamke wa Kiislamu atakaposimamisha swala zake kama inavyotakiwa, wasamat shahraha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kufanya uzembe wa aina yoyote, wahassanat farjaha, na akahifadhi tupu yake, hakuyaendea machafu, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, qila laha udkhuli ljannata min haythu labwabi shit, ataambiwa siku ya Kiyama, ingia Katika pepo kwa mlango wowote ambao unataka, manake atapewa khiari mwenyewe, lakini kwa sharti ya haya mambo manne. Miongoni mwa haya mambo manne ni kuhifadhi tupu yake, kutokuwa ni sababu ya kuyaendea machafu na kutokuwa ni sababu ya fitna kwa wanaume, kwa sababu fitna ya kwanza inayopelekea watu wengi kuingia katika maovu na machafu ni wanawake pale wanapoacha kujihifadhi miili yao, wanapoona kwamba kujidhihirisha dhihirisha kwa wanaume na kujionesha onesha ndiyo sababu ya wao kupendwa. Hii inapelekea maovu kudhihiri katika ulimwengu na machafu ya zinaa kuenea na yakaonekana ni mambo ya kawaida. Sababu ya kwanza kubwa ni wanawake kudhihirisha mapambo yao na kutokuhifadhi tupu zao. Na inapozungumzwa tupu kwa mwanamke ni mwili wake mzima, ni mwili wake mzima, kwa sababu mwanamke kwa asili yake alivyo, kama tulivyosema, ni mapambo na ni kitulizo kwa mwanaume. Falidhalika, mwanaume anavutiwa na kila sehemu aliyokuwa nayo mwanamke. Ndio maana Uislamu ukafunga mianya ya kuelekea katika maovu. Ikatakikana mwanamke wa Kiislamu asiwe na tabia ya kukodoa kodoa macho hovyo na kutizamana tizamana na wanaume ambao ni ajnabia, ambao si mahari, wanaume wa pembeni, wanaume wasiomhusu, hairuhusiwi kisheria. Na hii ni sifa ambayo maal asaf twaikosa kwa wengi katika wanawake wa leo, kwa sababu wanawake baada ya kuacha kuisoma dini yao na kuacha kufuatilia maamrisho ya Mola wao, na wale walioisoma dini yao wakaacha kuyafanyia kazi walioyasoma, ikapelekea fitina kubwa sana katika jamii. Maadili yakaporomoka, tabia zikavurugika, jamii ikaharibika, vijana kwa watu wazima wote wakawa ni watu wa hovyo asilimia kubwa, waliyadhu billah. Falidhalika, ndugu zangu akina mama na wanawake wa Kiislamu, sifa ya kwanza ambayo itakupa heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hata katika jamii unayoishi ni pale utakapojihifadhi na haya mambo, kutokuwa na sifa ya kutizamana tizamana na wanaume wa pembeni wasiokuhusu, kutokuwa na sifa ya kudhihirisha mapambo uliokuwa nayo, na vile vile kutokuwa na sifa ya kujidhihirisha dhihirisha kwa wanaume. Na mapambo ambayo yanaruhusiwa kudhihirika kwa mwanamke kama walivyoeleza wanachuoni ni yale yasiyowezekana kufichwa, na wengi katika wanachuoni wanasema ni mavazi ya kawaida ambayo bidhahiri hayanaonekana ni mapambo, lakini ni mavazi ambayo yamstiri mwanamke wa Kiislamu. Mathalan, hijabu anazovaa na niqabu anazovaa na nguo zake zote ambazo zinakuwa ni zenye kumstiri, kwa sababu ni mapambo. Na baadhi ya wanachuoni wakasema mathalan kama vile pete anazokuwa anavaa mwanamke ni mapambo yake ambayo yanakuwa na ugumu wa kuyahifadhi. Lakini wakati mwingine ikiwa mwanamke ataona hata ile pete anayoivaa huenda ikapelekea yeye kuingia katika fitna na akawafitinisha wanaume, basi ni bora zaidi nayo asivae anapokuwa na wanawake wanaume wa ajnabia, yani wanaume wa kando. Hadhi sifatul ula,